Kabisa, loji sasa haifai, mnalambana shambani.
Kwa nini mlambane?
Eh?
Kwa nini watu wanalambana?
Alafu mnalambana bila maandalizi.
Haya, mnalamba, umeruhusiwa na nani?
Juzi tu hapa mlikuwa mmefunga vizuri tu.
Amfuati maandiko.
Eti.
Mlifunga kwa Kwaresma na Ramadhani vizuri sana, mkawa watu wema.
Kabisa.
Wengine mlikuwa mnaposti mko mnasoma Qur'an tukufu.
Mnamzunguka Mungu for no reason.
Wengine wanaposti wanasoma Biblia.
Sure.
Lakini baada ya Ramadhani kwenda kulambana kumerudia pale pale.
Na Mungu alisema, ngoja niweke nisiache distance kwenye Ramadhani na Kwaresma, akasema zika combination.
Ehe. Yes, yeah. Yes.
Sasa mnalambana.
Haya, ukiulizwa hivi viungo vya mwili unavyotumia usiku ni vya nini utajibu?
Unalala saa 7 usiku unasubiria utumiwe shingo.
Na mmeleta tabia sana baada ya kugundua kwamba sasa hivi mnapata smartphone kwa mporomoko, nyinyi mnaenda kwa Mandas nani Mandasistore.
Mnaenda kukopa simu pale.
Ehe.
Mnaenda mnaanza kutumiana viungo vya shingo.
Na tumesikia watu wa Mwanza mnakwenda pale nani Mandasistore mnachukua simu.
Ni watu wa Arusha Mandasistore mnachukua simu.
Ehe. Watu wa Dar es Salaam
Mnaenda pale nani?
Mandasistore.
Mnachukua simu.
Haya. Nyinyi wa Morogoro na nyinyi mmefikiwa.
Jamani kweli mpaka mapima una kutumiwa shingo kweli.
Haya, basi, na Njombe. Hey, jamani, na Njombe.
Eh?
Hivi kweli jamani, wanawake ambao tulikuwa tunawaaminia sana.
Hii hapana.
Wahehe jamani, mlivyo wapole jamani, kweli mnadaraki.
Hii hapana. Unasema naenda dukani narudi na majani majani hapa. Kutoka kulambana.
Yametoka Haya, tunaenda kukopa simu kwa Mandas, kulipa ni miezi
Mara tatu. Yaani miezi 3, miezi 6 na miezi 12. Lakini kulambana no.
Marufuku.
Ati.